Kwenye ibada kuu katika kanisa la Antiokia Christian Center mji mpya Old Korogwe Tanga. Tunawakaribisha watu wote, kutakuwa na maombezi na maombezi ni bure. Waleteni wenye shida mbalimbali, Bwana Yesu yuko tayari kuwafungua. Hii ni Bendera GK Gombo Kamili. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii.
Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo, tunakuadhimisha Bwana, tunakuabudu kwa uzuri wako, tunakuabudu kwa utakatifu wako.
Kumkaribisha Bwana. Wakati na majira haya tunakwenda sasa kula na kunywa mezani mwa Bwana. Haleluya. Leo mimi si mnenaji, kipo chombo ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili yako. Fungua masikio yako ya rohoni, mtumishi wa Mungu anaposimama ukapate kupokea. Ni heshima yangu sasa kumleta mtumishi wa Bwana Mchungaji Kihongo. Amen. Basi nitaomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya wakati na majira haya. Asante kwa maana uko mahali hapa. Tunasema kama sio wewe, nani anaweza kufanya chochote? Sisi hatuwezi. Mungu, kanisa hili ni la kwako, watu hawa ni wa kwako, madhabahu hii ni ya kwako. Mtumie mtumishi wako vile upendavyo, kinywa chake kikafanyike kwa chombo, lakini yeye Bwana akawe kiombo kile cha kuparu, cha kupuria, watu wakaje kwako, watu wakakujue wewe, watu wakakutukuze wewe. Katika jina la Yesu Kristo ukaachilie mafuta matakatifu juu yake, na lile analokwenda kusema useme wewe kupitia kinywa chake, na sisi sote tunaokwenda kusikia tukasikie kwa masikio ya rohoni. Katika jina lenye nguvu, weza na mamlaka, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tumeomba tukiamini na kushukuru, na kila mmoja na aseme amen.
Jamani, amen. Naitwa Mchungaji Kihongo, jina la kwanza Erasto Felix Kihongo. Nimeoa na ni baba wa watoto watatu. Ninachunga kanisa pale Dar es Salaam, na kwa neema ya Mungu, Mungu ametusaidia kufika mahali hapa. Na kushukuru sana mchungaji wetu kwa niaba ya chuo kutukaribisha, wazee wa kanisa wa mahali hapa mlioshirikiana na mchungaji na viongozi wote na kanisa hili zuri sana la Antiokia. Jamani, Mungu awabariki. Mzee wetu Mungu akubariki kwa kutukaribisha. Kwa niaba ya chuo napenda niwashukuru. Na nilikuwa ndio kiongozi wa msafara, na pale chuoni tuna serikali imekamilika kabisa. Na wamejitambulisha tu kifupi. Wengi tumesema wanafunzi, wengine wakasema wazee hao wanafunzi wazee kabisa namna hii. Jamani, hawa ni wachungaji wanaochunga makanisa, anayehakikisha kwamba wale wanafunzi na wale wachungaji wanakula vizuri pale chuoni. Kiongozi tunamuita kiongozi ya waziri, makamu waziri wa chakula. Hebu nawe wakutambue kabisa makamu Mpare aliyookoka. Amen. Bwana ni mama mkarimu sana, na ndio maana alipokuja hapa tukaunganisha nguvu na mtani wake Mchaga. Kwa kweli mimi naona hadi shati langu limeanza kunibana, limenibania hapa hapa, sikuwa hivyo jamani. Amen. Mungu awabariki sana. Tunaye waziri wa kiroho, spiritual minister. Naomba waziri wa kiroho huyu anahakikisha tunakesha, tunafunga, tunahudhuria ibada, tunaamka maombi ya alfajiri. Kiroho chetu kinakuwa juu. Yaani mkiona mzee hapa yuko kiroho kiko juu, ana waziri wake yuko pale. Na akiwa pale jamani, sio mzee, ni mwanafunzi. Amen. Waziri tu tukuone. Huyo ndio waziri wa kiroho. Na tunao sasa wanafunzi wenzetu. Tunaye Rosemary kajitambulisha mahali hapa. Mungu akubariki, naomba tupungie mikono. Mtumishi wa Mungu mkereketo wa Injili. Tunaye ndugu yetu Shaw, mtumishi wa Mungu huyu, yeye ni makamu waziri wa kazi. Hawa pale chuoni huwa hawapendwi sana, kwa sababu akiamka tangazo lake kwa barabarani, leo kwenda kufyeka nyasi, leo kwenda kuchimba mihogo.
Naomba tupungie mkono makamu wa waziri wa kazi. Tunaye mtumishi wa Mungu mzee wetu kutoka mbali kabisa, tunampenda mzee huyu. Akikaa na vijana nadhani na yeye ni kijana, hana makuu, lakini ni mzee mwenye kanisa kubwa sana, mnyenyekevu, amejishusha kwa Bwana. Mzee wetu Otto, tunaomba tupungie mikono. Mama yetu Esther ni mchungaji na ana kanisa kutoka kule Geita, lakini kaja hapa, naomba tupungie mikono. Amen. Tunaye mama yetu amejishusha kweli, lakini ni mama askofu, ila pale ni mwanafunzi. Yaani tukiwa pale hakuna cha kusema mimi nani, pale ni mwanafunzi, lakini ni mama askofu mkubwa, mama askofu mkuu. Elewa, yuko hapa. Naomba mama askofu mkuu tusalimie. Mungu akubariki. Tunaye mtumishi wa Mungu mcheshi sana huyo, hana makuna watu. Yaani ukimwona, sijawahi kumwona amenuna toka nimemwona, labda sijui yuko nyumbani kwake. Ndugu yetu Shula, naomba tupungie mikono. Mzee wa tabasamu, mzee mzuri kabisa. Kuna mtu nimemsahau hapa wazee? Nitaka kuwasahau watu muhimu sana hapa. Naendelea. Asante sana. Tunaye mtu mkuu sana wa Bwana, yeye ndiye mkurugenzi wa uinjilisti pale chuoni. Na mwinjilisti aliyehubiri mara ya pili hapo kwenye mkutano siku ya awamu iliyofuata. Naomba mkuu Zakaria utupungie mkono. Asante sana. Tunaye mwanafunzi mzuri pia, na huyu ndio kaka yetu wote hapa, maana tumemkuta wote. Anaweza kuwa ni mdogo kwa mwili lakini mkubwa kwa shule. Tumemkuta wote ndio katupokea. Tunaye ndugu yetu Majembe, naomba utupungie mkono jamani. Huyu kwa watoto hapo ndio umefika. Yaani wewe mnyime vyote lakini usimnyime huduma ya watoto. Mungu akubariki sana. Tunaye mwanafunzi mwingine ambaye kwa kweli huyu mwanafunzi ni baraka sana. Kama mimi ndio tumepakana naye tu pale hostel, yani hapa na hapa tunasikiana. Mzee wetu Mluma, naomba upungie mkono wanafunzi. Amen. Na Mungu akubariki. Yeye pia ndiye mkurugenzi wa wanaume CMF. Rose ni katibu wa WWK. Jamani, amen. Na kwa neema ya Bwana mimi hapa pia sijui.
Maanake watu akijisemea mtasema anajipalilia. Huyu kwenye vyuo hakuna kaka wa shule. Huyu ndio rais wa chuo. Amina.
Amen. Basi inatosha tu hivyo kama alivyosema mzee, na iwe hivyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Niombe wale wa kutuandalia meza ya Bwana pale watuandalie. Tutakapokuwa tunashiriki meza ya Bwana, watoto wetu watakwenda kupata ibada moja nzuri sana pale. Neno hili ndilo neno ambalo litatuongoza katika ushirika huu wa meza ya Bwana. Na niseme machache tu kupitia maandiko haya. Yesu Kristo mwishoni kabisa amekwisha kukamilisha kazi yake ya kuhubiri na kufundisha na kutenda miujiza. Sasa anakaribia kwenda kusulubiwa. Alikula chakula pamoja na wanafunzi wake cha jioni. Naomba tufahamu kila tukio alilokuwa analifanya Yesu lilikuwa na fundisho la kiroho au lilikuwa na kweli ya kiroho. Yesu alifundisha, Yesu alitenda miujiza, Yesu alitoa mifano, Yesu alitumia sikukuu, Yesu alitumia matukio, Yesu alifanya mambo mengi, lakini yakiwa na kweli ya kiroho. Alipowalisha mikate wale 5,000, aliwaambia sawa, mmekwisha kula mikate, lakini fahamuni ya kwamba mimi sasa ndio huo mkate, ndio hicho chakula kitokacho juu, mimi hapa. Akiwa anamaanisha Lile tendo la mtu anapookoka, anapomkubali Yesu, anaungamanishwa naye. Jamani, amen. Huwa wakati mwingine misamiati hii mnaisikia, mnaiona hata kwenye TV. Jiungamanishe na madhabahu. Sasa sisi hatujiungamanishagi na madhabahu, tunajiungamanisha na Yesu Kristo mwenyewe. Tunakuwa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yetu. Maana ukijiungamanisha na madhabahu, madhabahu nyingine sio za kweli, zingine mbaya, zingine za uongo. Sasa kwa nini ujiungane? Hata ingekuwa ya kweli bado hiyo inakuwa inamwakilisha Kristo. Sasa tunajiungamanisha na Kristo mwenyewe. Wewe ambaye umeokoka, yaani wewe tayari ni mtu mwingine kabisa. Kristo yuko ndani yako na wewe uko ndani ya Kristo. Sema amen. Sasa hapa alitumia tukio hili la chakula cha pamoja jioni. Katika chakula hiki alihusisha mkate, na katika chakula hiki alihusisha kikombe cha juisi safi. Jamani, amen. Na hiyo ni kwa sababu ya utamaduni wa kule Mashariki ya Kati kwa Waisraeli. Kama angekuwa hapa Korogwe, hivi Korogwe chakula chenu kikuu ni kipi jamani? Chakula kikuu cha Korogwe ni kipi?
Sema bendera.
Bendera.
Kwa kweli ni ugali baba.
Ugali. Mbona umeongea kama vile hauna maana? Kwa kweli ni ugali baba. Ni nini? Ni ugali. Mboga yenu nzuri kabisa ambayo unasema hii ndio mboga yetu ya asili, acha zingine zinakuja kuja na nini? Ni ipi? Mchunga. Ehe. Sasa Yesu angekuwa yuko hapa Korogwe, angeshiriki na watu wa Korogwe ugali. Sawa jamani? Angekuwa kule Iringa kwetu, mimi ni mtu wa Iringa, angeshiriki na Wahehe wale ugali. Angekuwa Kilimanjaro kwa kina Anna na kwa kina Rosemary, angeshiriki nini? Ndizi. Na angekuwa kwa Wapare wale jirani zangu pamoja na Mluma, angekula makande. Simuona Mpare aliposhangilia eh? Sasa hawa walikuwa wanakula mkate na wanakunywa hiki kinywaji wakashiriki. Ndio maana wakati wanashiriki wao walichukulia tu tunakula tu sherehe, hii ni Pasaka. Walijua kwamba wazazi wetu walituachia utamaduni wa Pasaka toka ile kule Misri wanatoka, kwa wanakula vile. Yesu akasema sasa kupitia chakula hiki naomba niwafundishe. Fundisho la kwanza, mkate huu mnaoona ni mkate tu wa ngano, unaniwakilisha mimi Yesu, mwili wangu. Ninapovunja taa na kuwapatia, ni lile tendo la kwamba jamani, mimi nitasulubiwa, nitapata mateso mengi kwa ajili yenu. Na kikombe hiki mnachokunywa, naomba niwaambie sasa, hiki sio kikombe tu cha kawaida, kinawakilisha damu yangu itakayomwagika. Damu yake ilimwagikaje? Ilimwagika wapi? Walipomkamata Yesu walimpiga kweli kweli, damu ilitoka mwili mzima. Na unajua damu ndio uhai, eh? Maanake uhai ulikuwa unamtoka kwa kile kipigo. Sasa hii damu mnayokunywa inaniwakilisha mimi. Yesu akawaambia, sasa nimewafundisha na ninyi fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tunaposhiriki kikombe na huu mkate, jambo la kwanza tunamkumbuka Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini anasema mtafanya hivi hata nijapo. Tunakumbuka kwamba jamani, Yesu yule aliyeteswa kwa ajili yetu, lakini atakuja tena, kuna siku atarudi atunyakue. Jamani, amen. Lakini si hivyo tu, tunaposhiriki kikombe hiki tunaonyesha ushirika wetu sisi na Mungu. Mungu anapenda ushirika na wanadamu. Alipomuumba Adamu alikuwa akimtembelea, akifanya ushirika naye, akiongea naye. Mpaka mwanadamu alipotenda dhambi ndio akaanza kumkimbia Mungu yeye. Lakini Mungu anapenda ushirika. Sisi ni mwili mmoja wa Kristo Yesu aliye hai. Sisi ni ndugu. Kwa hiyo meza ya Bwana inatufundisha baadhi ya vitu inavyotufundisha ni pamoja na hivyo. Tunaposhiriki tunaungamanishana pamoja na Kristo, tunatengeneza ushirika wetu pamoja na Kristo. Lakini si hivyo tu, tunajenga ushirika wetu wa sisi kwa sisi. Lakini si hivyo tu, Tunakumbuka namna Yesu alivyoteswa na kusulubiwa kwa ajili yetu na namna atakavyorudi tena kuja kutunyakua. Uko tayari kupokea mwili wa Bwana asubuhi ya leo? Uko tayari kupokea mwili wa Bwana asubuhi ya leo? Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Hivyo basi tutakapokwenda kushiriki, naomba ushiriki ukijua kwamba hayo niliyosema ndio yanayowakilisha ushirika wa meza ya Bwana. Wengine huita ushirika, wengine huita meza ya Bwana, wengine huita chakula cha Bwana. Vyote vina maana moja. Nani anashiriki meza ya Bwana na ushirika huu? Ni yule aliyeokoka. Yaani hata kama ataokoka sasa hivi, huyo anaingia kwenye ushirika na Kristo. Damu. Turusie kam.
Ndio, chukua huko.
Kijito tocha takaso Bwana na uwezo kijito cha izame kuoshwa sifu Bwana amsifu Bwana kwa hiyo ni utakaso. Wote tumechukua, bado mimi hapa. Wote tumepata. Ili nitoe mwongozo. Chukua mkate. Ndio wote tumepata, au wasikilize mwongozo, au unaweza ukapunguza kidogo, usizime kabisa. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Nimwombe Mchungaji Kimbe aombe kwa ajili ya mkate.
Baba, ninakushukuru Mungu kwa ishara hii na uthibitisho huu wa kutoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mungu, ninakushukuru kupitia mkate huu. Ninaomba Bwana ukabariki, ikae kumbukumbu nzuri katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu, amen.
Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu, damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Niombe Mchungaji Zakaria uombe kwa ajili ya kikombe.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Sante Yesu kwa ajili ya upendo wa dhati ambao umeonyesha kwa ajili ya ulimwengu, ukakubali kutoa damu yako Yesu kwa ajili ya ondoleo ya dhambi zetu. Tazama Bwana, tunaenda kukibariki kikombe hiki, kikafanyike damu yako ya thamani itakaenda kututakasa na kutufungua na kutuacha huru. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba yote nikiamini. Amen.
Amen. Unaweza ukashiriki sasa mkate pamoja na kikombe.
Meza, unaweza ukaanza kumshukuru Mungu. Kupitia meza hii kuna watu wanakwenda kupokea uponyaji. Kuna mambo yalikuwa yaendi yanakwenda kufunguka, kwa sababu ndani ya ushirika huu yuko Yesu mwenyewe aliyeteswa msalabani na kumwaga damu yake kwa ajili yako.
Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya ushirika huu. Asante kwa ajili ya mwili wako ambao Yesu ulitoa kwa ajili yangu.
Alitolewa kwa ajili yetu.
Yesu, ukamwaga damu yako kwa ajili yangu.
Yatosha mateso ambayo umekuwa ukiyapitia.
Upendo wako ni upendo wa dhati.
Iko damu ya thamani ya Yesu Kristo inayonena mema.
Kwa tukio hili Bwana linathibitisha upendo wa kweli ulio nao kwa ajili yangu.
Bwana Yesu, asante kwa mateso yako.
Asante Bwana, ninaposhiriki kikombe hiki na mwili huu, e Bwana, tukio hili likatengeneze maisha yangu, e Bwana.
Bwana Yesu, asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Bwana Yesu, asante kwa huruma zako. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Kwa kupigwa kwako sisi tumewekwa huru.
Kwa ushirika huu Bwana, ukathibitike kwenye maisha yangu, e Bwana.
Kwa kupigwa kwako sisi tumesamehewa. Asante kwa ushirika uliotupatia sisi na wewe.
Tazama Yesu ulivyoweza kujitoa, nami pia katika wito mkuu ambao Bwana umenipa, nami nikajitoe kwa ajili ya kazi yako, nami nikajitoe kwa kazi yako, e Bwana.
Asante kwa ushirika uliotupa kati ya sisi na wenzetu. Ripa shiki ripa shanto robobo. Lama seketerebe kondorobo shika. Riki pasaka rababababo shika.
Hata Yesu kuona kubwa kubwa kushikamana nacho, kubali kuubeba mwili, ukakubali
Yorobo shikitirivikanta. Karaba shondorobo sikitika. Iki makata raba shondorobo sika. Robo shika. Yesu alitolewa kwa ajili yako.
kwa ajili ya wanadamu wenye kusudi na wenye mapenzi na ushirika wako Yesu.
Kuna magonjwa yanaondoka kwa jina la Yesu. Kuna huzuni zinaondoka kwa jina la Yesu. Kuna mateso yanaondoka kwa jina la Yesu.
Nami nikawezeshe Bwana, toa kwa hali yote Bwana, jitoa
Damu ya Yesu inaweza. Damu ya Yesu inaweza. Damu ya Yesu inaweza. Damu ya Yesu inanena mema.
kwa zangu, kwa moyo wangu, kwa akili yangu, kwa ajili ya ufalme wako Yesu, kwa ajili ya ufalme wako Yesu, ninajiachilia mikononi mwako.
Damu ya Yesu inaondoa laana. Damu ya Yesu inaondoa mikosi na bara.
Nitumie vile upendavyo Bwana, nitumie vile upendavyo Yesu, nitumie vile upendavyo Yesu, kwa ajili ya kutimiza kusudi lako ulimwenguni, kwa kutimiza kusudi lako ulimwenguni, ni katika jina lako Yesu.
Namsifu Bwana kwa hiyo ni makao takaso. Namsifu, msifu Bwana kwa hiyo ni kao.
Asante Bwana. Asante.
Namsifu Bwana kwa hiyo ni kao. Kijito tocha utakaso nizame kuoshwa humo. Namsifu kwa hiyo ni utakaso. Tunaweza tukatulia tulisikilize neno la Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Timu kutoka chuo, naomba utakaa karibu sana na Biblia kwa sababu tutakupa kazi ya kusomea maandiko, na niombe tu mimi nitajitahidi niwe mwalimu kwa sababu nataka kile ambacho tutataka tukijifunze kiingie vizuri. Ujumbe wangu, namshukuru Mungu kwamba hata kwenye darasa la wanafunzi umetembea humo. Nazungumza juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mchungaji Safisha, unifungulie Matendo ya Mitume 1 sura ya kwanza, maana yake mstari wa 4 na wa 5. Nitafundisha ili kile ambacho natamani tukifahamu tukijue. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mchungaji Kimbe, jamani, huyu pia ni makamu mwangalizi. Ili kanisa mzee limepata neema kubwa sana. Lina askofu yuko hapa Zakaria askofu, lina mama askofu, lakini pia lina makamu askofu, makamu mwangalizi wa section, lina mtunza hazina pia pale wa section. Jamani, amen. Na mimi kwa neema ya Bwana pia ni makamu mwangalizi, lakini pia ni mwinjilisti wa taifa. Naomba nisomee hapo Safisha mstari wa 4 na wa 5. Sikiliza kwa makini vizuri.
Wakati alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, Bali waingojee ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Asante sana. Hata alipokutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu mpaka watakapoipokea ahadi ya Baba, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, lakini yenyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ninapozungumza ubatizo kwenye Biblia, tuna maana ya kwanza ya ubatizo, ubatizo wa maji. Sawa jamani, eh? Pale kinachohusika ni maji mengi, na huo ni moja ya maagizo ambayo Yesu alituagiza, kubatiza na kushiriki meza ya Bwana hii tuliyoshiriki. Lakini pia kuna ubatizo wa aina ya pili ambao ndio wa kwanza kwenye Biblia. Unapookoka nao ni ubatizo unaitwa ubatizo katika mwili wa Kristo. Ni ubatizo katika mwili wa Kristo. Mtu anapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anabatizwa, anazamishwa kwa Yesu. Lakini ubatizo leo nizungumze tu hizi tatu. Ubatizo mwingine wa tatu ni ubatizo katika Roho Mtakatifu, manake kuzamishwa ndani ya Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Roho Mtakatifu ni Mungu, nafsi mojawapo katika zile nafsi tatu za Mungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni Mungu, na kwa sababu ana sifa zote za uungu. Kwa hiyo ninaposema unabatizwa katika Roho Mtakatifu, manake unazamishwa kwa Mungu. Mungu anaingia ndani mwako, anakuwa mlinzi wako, anakuwa mtetezi wako. Sisi hatuvai hirizi, hatuna kinga, sijui kwenye uvungu wa kitanda chetu, sijui nyumba zetu, sijui unaweka vitu gani. Sisi tuna Mungu asiyeonekana kwa macho, ambaye ni Roho. Unatembea naye, unakuwa naye. Hapo nataka nikuambie, hutatishwa na chochote. Amen. Sasa ubatizo katika Roho Mtakatifu umetajwa katika Injili zote nne, na anaotaja ubatizo huu ni Yohana Mbatizaji. Anautaja huu ubatizo katika Roho Mtakatifu. Shula, utanisomea Marko 1:8, Mwinjilisti Hosiana Msangi utanisomea Luka 3:16, Mwinjilisti mtumishi wa Mungu Rosi utanisomea Yohana 1:33, Mathayo 3:11 Kimbe, Marko 1:8 Shula, Luka 3:16 Hosiana, Yohana 1:33 Rosemary. Naomba tusome. Sikiliza kwa makini na hayo maandiko ya noti vizuri. Mathayo 3:11, Marko 1:8, Luka 3:16, Yohana 1:33. Naomba unisomee.
Mathayo 3:11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji
Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu
bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi.
ana nguvu kuliko mimi,
Hiyo ndio sifa hiyo.
wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ndiyo,
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Usijali, utaelewa vizuri. Marko 1:8.
Mimi niliwabatiza kwa maji,
Mimi niliwabatiza kwa maji,
bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Na upenda kweli. Yohana anaga maneno marefu, yani anaongea kifupi tu. Marko, asante sana. Luka 3:16, daktari.
Yohana Akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi,
Ndiyo. Yuaja mwenye nguvu kuliko mimi.
ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake.
Sawa.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Asante sana, Mungu akubariki. Dada Rose, Yohana 1:33.
Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Yeye utakayemwona Roho akishuka na kukaa ndani yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Wakati Yesu anabatizwa na Yohana Mbatizaji, Roho Mtakatifu alitumia kiwiliwili cha ndege. Sasa Roho Mtakatifu sio ndege. Sawa jamani, ile ni ishara ya tabia ya yule ndege, ni mpole, msafi, kwa maana kwamba Roho Mtakatifu ni mpole, Roho Mtakatifu ni muungwana, Roho Mtakatifu ni msafi. Huyo ndiyo atakayewabatiza kwa Roho Mtakatifu. Nani huyo? Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Kumbuka anazungumza juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na Injili zote hizo nne kuonyesha kwamba hili jambo ni la muhimu na ni fundisho sahihi, zote zimeeleza. Wachungaji wenu wanatuambia ukiona jambo limeandikwa zaidi ya mara moja, hilo ni la muhimu, lakini pia ni fundisho. Ndio maana pia imani za sisi tuliookoka, Wapentekoste wote waliookoka, yani waliookoka wakiwemo Assemblies nani, wanaoamini kuokoka duniani, moja ya msingi wa imani yao ni kuamini juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Huu ni msingi wa saba. Msingi wa nane nitausema kule mbele, ambao tunaamini katika mambo haya ambayo nakwenda kuyazungumza. Sasa kubatizwa katika Roho Mtakatifu kumesemwa kwa misamiati tofauti tofauti katika Biblia. Na nataka nikupe haya maandiko ili ukajifunze hata ukiwa nyumbani. Yaani tendo hili la ubatizo wa Roho Mtakatifu, Biblia imetumia maneno tofauti tofauti. Na hapa ni mengi, na nataka, kwa sababu nataka nikufundishe, nataka yote uyaandike. Maneno yanayotumika kuelezea ubatizo huu. Maneno yanayotumika kuelezea ubatizo huu. Kwanza inatumika kama nilivyotangulia kusema ubatizo, kule nimetumia neno ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini inatumika neno ubatizo katika Roho Mtakatifu. Andiko lile lile tulisoma Matendo 1 mstari wa 5. Matendo 1 mstari wa 5 na Matendo 11 mstari wa 16. Ubatizo katika Roho Mtakatifu ni Matendo sura ya kwanza mstari wa 5 mstari wa 11 hadi wa 16. Lakini mbili, kinachotumika ubatizo huo wakati mwingine umetajwa kama kuja au kujiliwa juu yetu Roho Mtakatifu. Kujiliwa na Roho Mtakatifu. Kujiliwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma Matendo 1:8 mstari ambao huu tumeushika vizuri, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Matendo 1:8, lakini pia Matendo 8:16 utakutana na neno hili juu ya ujilio, kujiliwa na Roho Mtakatifu. Ukikutana na neno tu kubatizwa katika Roho Mtakatifu, ukikutana na neno kujiliwa na katika na Roho Mtakatifu, kuna maana hiyo hiyo moja. Lakini tatu, kwenye kujiliwa hapo na unaweza kaandika hata Matendo 8:44. Matendo 8:44. Niishie tu hapo, Matendo 8:44. Lakini tatu, Ubatizo katika Roho Mtakatifu pia unatamkwa kama kumwagiwa, kumwagiwa au kumwagwa kwa Roho. Kumwagwa kwa Roho. Matendo 2:17. Matendo 2:17 hadi 18. Kumwagwa kwa Roho kuna maanisha hivyo hivyo. Ni ubatizo huo katika Roho Mtakatifu ambako kumeandikwa Matendo 2:17 hadi 18 na Matendo 10:45. Matendo 10:45, lakini pia ukienda Yoeli ndio hasa alianza kutabiri andiko hili. Yoeli 2:28 hadi 29. Kumwagwa kwa Roho. Hata Zakaria 12:10 inaeleza hiyo. Zakaria 12:10. Lakini pia kumetamkwa kama ahadi ya Baba. Matendo 1:4. Ahadi ya Baba. Ahadi ya Baba ndio huo ubatizo wa Roho Mtakatifu, ndio inaitwa ahadi ya Baba. Kwa kuwa yeye ndio aliyeiahidi, itakuwa siku za mwisho nitamimina Roho wangu ta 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 ta. 5 inaitwa ahadi ya Roho. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Hii ni Matendo 2:33. Ahadi ya Roho, Matendo 2:33, unapiga nani koma pale unaenda 39. 39. Na Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13. Ahadi ya Roho. 6 ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Ukikutana tu kipawa, kipawa hiki ni kwa ajili yetu, kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni kinamaanisha hivyo, ni ule ule ubatizo wa Roho Mtakatifu, ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Matendo 2:38, Matendo 2:38, 10:45, 10:45 na 11:17. 11 sura ya 11 mstari wa 17. Kipawa cha Roho Mtakatifu. Lakini 7 ni karama ya Mungu au kipawa ni karama ya Mungu. Karama ambayo ni kama kipawa hicho hicho kimetumika. Utasoma 8:20. 8:20. Matendo 8:20. Malizia mawili. 8, kubatizwa katika Roho Mtakatifu kunaitwa pia kupokea Roho Mtakatifu. Kupokea Roho Mtakatifu. Matendo 8:15 hadi 20. Matendo 8:18 hadi 15 hadi 20 na 10:47, 10:47, 19, yani 10:47, alafu Matendo 19 mstari wa pili, Matendo 19 mstari wa pili na Matendo 1:8. Hii tunaionea sana, tunaisoma sana Matendo 1:8. Mwisho kwa leo, kwingine siku nyingine tutajifunza. Nimesema ni nini jamani? 8 nimesema nini?
Pokea Roho Mtakatifu.
Nataka nijue kama tuko pamoja. 9 kunaitwa kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu. Matendo 2:4. Matendo 2:4. Matendo 2:4 na Matendo 9:17. Matendo 9:17. Jamani, Bwana asifiwe. Utamalizia na Waefeso sura ya 3 mstari wa 18. Kirudi haina shida, tutapiga tu. Urudi bado tunapiga tu.
Wapendwa, Bwana Yesu na asifiwe. Kutana na neno kubatizwa katika Roho Mtakatifu, kujazwa Roho Mtakatifu, kupokea Roho Mtakatifu, kupokea ahadi ya Baba, kipawa cha Bwana, vyote vina maana ile ile, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tupokee, tujazwe, tubatizwe, tupokee kipawa, tupokee Roho Mtakatifu, tumwagiwe Roho. Kwa nini? Nitasema sababu tatu tu leo. Ya kwanza ni ili kuendelea kututengeneza. Tunabatizwa na Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu aendelee kututengeneza. Hebu niitikie amina. Kwa kivipi, baba mchungaji? Kazi ya kwanza kubwa kabisa, ukiondoa ya matengenezo, anayefanya Roho Mtakatifu ni ile anayoshughulika na wokovu. Yesu alimwambia mtu mmoja anaitwa Nikodemo kwenye Injili ya Yohana sura ya 3. Yule baba alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni Farisayo. Alimwendea Yesu usiku akamwambia, Bwana Rabi, tunajua wewe u mwalimu na umetoka kwa Mungu. Na kinachosababisha tujue wewe ni mwalimu umetoka kwa Mungu ni yale unayeyafanya wewe, hakuna yoyote anayeweza kuyafanya isipokuwa labda Mungu yuko pamoja na yeye. Yesu kwa jicho la kiroho akajua yote maelezo haya Nikodemo, kiu yake ilikuwa ni kutaka kuenda mbinguni. Kwenye dini yake hajapata majibu, hajapata majibu sahihi. Yesu akamwambia, amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akasema, mimi mluma tena niingie tumboni mwa mama nizaliwe? Akaambia, sio hivyo Mluma, ulizaliwa kwa mwili na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kuzaliwa huku nako kusema ni kuzaliwa kwa Roho. Kuzaliwa huku kwa Roho ni kile kitendo cha Roho Mtakatifu anayekusikizisha neno, akakufanya ukaliamini, akakufanya ukachukua hatua, ukasimama mbele ya mhubiri, ukasema mimi ni mwenye dhambi, naja mbele zako, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu. Unapoyasema maneno haya, acha wale wanaotania, wale waliomaanisha. Kama mimi mwaka ule wa 1992, kijana aliyekuwa ameshindikana, nikaamua kumaanisha. Wakati ule ule unapoyasema maneno hayo ukiwa umemaanisha, yule roho asiyoonekana kwa macho wala kushikwa kwa mikono anaanza ukarabati ndani yako, anaanza kukugeuza ndani yako. Ulikuwa chini ya ukoo wenye laana, unaondoka kwenye laana. Ulikuwa chini ya mikosi, unaondoka kwenye mikosi. Ulikuwa chini ya mengine yale, unang'olewa kule, unatengenezwa. Ndio kuzaliwa kwa Roho. Jamani, amen.
Amen.
Mimi mwenzenu nilizaliwa tu peke yangu kwa mama yangu. Ni mtoto ambaye alilelewa kama mayai sana. Nimebebwa hadi niko darasa la 5. Na mamangu alikuwa na mwili mdogo mdogo. Sasa katoto kenyewe ndio akaaka. Naweza tukawa tunaenda labda mahali fulani, nikiona tu asa nimeshamisi mgongo wa mama, napunguza mwendo. Yaani anapolalamika ndio kwanza napunguza zaidi mwendo. Haya, twende tuna mgongoni la 5. Sasa unaweza ukapiga mahesabu hayo. Wakati mwingine tukiwa na mke wangu tunajitathmini. Mwenzangu ni mtoto wa 5 kwenye familia, hajalelewa katika mazingira ya kudekezwa. Mimi ni mtoto wa kwanza na wa pekee. Nikasema mama atakuwa na kazi, maana inabidi au mke wangu naye wananiendo udhikea.
Ndio malezi, maana unajua malezi na makuzi ndio wakati mwingine yana athari kwenye ndoa. Lakini namshukuru Mungu simsumbui mama yule. Yesu ameniokoa. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Sasa naweza nikasema yale malezi, yani nilikuwa naamua tu kitu kama nimeamua sikitaki, hata kama nakijua nakikataa. Moja ya kitu kilichokuwa kibaya zaidi, lakini huwa sikijutii kwamba Mungu bado alikuwa na makusudi na mimi. Nilikuwa na akili kabisa. Niko primary darasani, mtihani umekuja na najua kabisa majibu yake. Kila swali likiwa gumu zaidi napiga tusi, najaza tusi pale. Jepesi tusi jepesi. Yaani ule mtihani ulienda kule, najua na wakomoa walimu na watunzi wa mtihani, kumbe na wakomoa maisha yao. Alikuwa ni nani? Adui. Ndio hivyo. Nini sitaki mimi shule, sitaki. Vurugu zote. Kadogo tu. Baba alipiga, haikuwezekana. Mama na mapenzi yote kaonyesha ukarimu, haikusaidia. Mashangazi kwa upendo, unajua mashangazi na wajomba tena wasema mjomba ni mama. Mjomba kajitahidi kuwa mama, wapi? Walimu darasani, tuko tuna walimu hapa wametandika fimbo. Jamani, wengine watoto mtapiga tu mpaka wataumia, hakutakuwa na majibu. Majibu yako kwa Yesu, kama yule dada wa Zanzibar pale. Jamani, haleluya. Yule ni kiboko bwana. Sasa katika kushindikana huko, mwishowe wanasema dunia itamfundisha. Mimi namshukuru Mungu, dunia ikunifundisha, Yesu akanidaka. Jamani, haleluya. Yesu akanidaka. Darasani naenda, nakumbuka nimeenda darasani, vitoto vya watu vimekuja darasani, hasa vya kike. Pepo likirupuka tu siku hiyo, nitaanza kuanza benchi la kwanza mpaka la mwisho. Hawajanikosea nini? Siku nikilala pepo asijapanda, wanaua uweni. Kwa sasa ili wawe salama, wasivimiogo miogo kidogo vile kunipatia, ndio uko salama. Ukienda kwa mwalimu ndio mbaya zaidi. Tutakutana njiani. Sasa bwana, hata Waswahili wanasema hivi, za mwizi ni 40. Siku moja mimi nikajua kumbe kuna mdada mmoja akasema sasa inatosha. Wenzetu wazungu wanasema enough is enough. Kila siku tu tunapiga makwenzi bila sababu. Mimi sijui, kama kawaida nimeenda nikaanza ti ti ti. Kumfikia yule dada kupiga ndi, akaweka mkono namna hii. Alipoweka namna hii nikajua ndio ananichochea hasira. Nikataka kuongeza, akasimama. Aliposimama akasema potelea mbali, leo liwalo na liwe. Kama kuniua humu darasani, na unajua wazee wa Iringa wana hasira kali hatari. Kama ni kuniua leo bora uniue. Dada kaanza kuzilipiga. Ndugu yangu nilipigwa, naomba niwaambie. Nilitandikwa, kila nikinama ninalo, nikienda ninalo. Nilimaliza primary sina hata amani, maana ukitaka kuchekesha mtu na usemaji ndio huu ulikuwa nao. Ukichekesha ba ulipigwa kimya. Yule dada sasa ni traffic yuko hapo Chalinze. Tukikutana leo anaambia ulifanyika mkombozi, maana ndio ilikuwa mwisho kuendelea kupiga watu. Sasa pamoja na hizo fujo, akapita mzee mmoja wa Kichaga, niko pale Dar es Salaam, mzee mmoja wa Kichaga, kijana okoka. Nikamwona tu ni mzee, ani maneno mepesi, kijana okoka. Nikamwambia nitaokoka, akaendelea na safari. Nikapuuza. Akaja dada anafanya kazi za ndani, akasema kaka fulani okoka. Sema nitaokoka. Nikapuuza. Ukapita mwaka mmoja, sijasikia mkutano kama mikutano ipo leo, sijashuhudiwa na mtu kama tunavyoshuhudia ninyi leo, lakini moyoni nikaanza kusikia sauti, okoka, okoka, okoka. Ninajipeleka kuongozwa sala ya toba. Wale wa mama nimeenda, nimekuwa na mipango mingine, tumeenda, niko tu. Wanapiga stori zao, majaribu, majaribu, hata majaribu sielewi ndio nini, misamiati tafadhali sasa hivi mnajua. Majaribu, majaribu, majaribu. Mwisho akasema kijana umeokoka? Nikamwambia sijaokoka, nataka kuokoka sasa hivi. Wakati labda anakubali tu yaishi.
Lile tendo la kusema mimi ni mwenye dhambi, naja mbele zako, ile mizigo yote Roho Mtakatifu akaiondoa, akalitengeneza. Sio yule tena kihongo aliyekuwa na yote yale aliyokuwa nayo. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Wewe sio yule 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 wa kwanza, wewe ni mwingine kabisa. Hebu mwambie jirani yako, wewe ni mwingine. Mwambie kabisa, wewe ni mwingine. Kule nyumbani, sio kama nako Tanga kuko hivi. Kule nyumbani kuna tabia moja. Huyu bwana anaweza kuwa labda mimi na huyu ni mtu na mdogo wake mfano. Alafu huyu jamaa akaiba mbuzi wa watu. Jamaa anaenda kwa mganga. Akienda kwa mganga anatengeneza, sio anaita tego lile. Mtapukutika kama kuku wanakufa kwa mdondo wengine. Yeye labda atakuwa wa mwisho. Lakini naomba nikwambie, tulipookoka, hata kama sijui nani ataiba kule, waanze kupigwa huko, hutapigika kwa jina la Yesu aliye hai, maana umetengwa kwenye hiyo familia. Wewe uko kwenye familia ya watoto wa mbinguni. Sasa kazi hiyo anaifanya Roho Mtakatifu. Lakini sasa anazungumza ile kazi ya kwanza, anaendelea kututengeneza. Kututengeneza. Utasoma Warumi 15:16 na Wathesalonike 2:13. Hii ni kazi ya utakaso, kutusafisha, kuondoa viasira hasira, kuondoa vile viroho vya kizamani zamani. Mzee Otto anatoka Kagera. Kwani kwambie, siku moja nimeshuhudia bwana, wapendwa wawili wanagombana. Mmoja ametoka Kagera, mwingine ametoka Iringa. Sasa wanatishana mikoa. Hunielewi, hujui kama mimi nimetoka Iringa, eh? Hunielewi kama mimi nimetoka Kagera. Nikamwambia sikiliza, Kagera, Iringa zina mapungufu yake mengi tu, ungejivunia kwamba uko kwa Yesu aliye hai.
Amen.
Jamani, amen. Wapendwa, amen. Roho Mtakatifu anaendelea kututengeneza tukiwa hapa duniani ili tupate sifa siku moja tukae pamoja na Baba pale mbinguni. Kubali kutengenezeka. Ile biashara kusema sisi kwetu, sisi kwetu, sisi hatuna kwetu duniani. Sisi usituone hivi, sisi wache Roho Mtakatifu ashughulike na maisha yako, akutengeneze ukiwa hapa duniani. Utakaa na Msukuma, utakaa na Mkinga, utakaa na Mbena, utakaa na Mpare, utakaa na Mwarabu, utakaa na Mchina, utakaa na Mjapani. Tunakuwa familia moja.
Amen.
Jamani, amen. Kwa hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kuendelea kututengeneza. Lakini jambo la pili, kazi ya Roho Mtakatifu au ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kututia nguvu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Matendo 1:8, Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtapokea nguvu. Nikwambia la kwanza baada ya kutuokoa, kile cha kwanza tulichokifanya, lakini la kwanza baada ya kutuokoa ni kuendelea kututengeneza. Tunapokubali ubatizo wa Roho Mtakatifu, tutaendelea kutengenezwa. Wakina Paulo walikuwa ni wabaya, lakini walipopokea Roho Mtakatifu waliendelea kuwa wazuri. Utaendelea kufanyika chumvi, utaendelea kuwa nuru, watu wataendelea kujivunia. Nina kijana mmoja nimtaje kabisa, anaitwa Rama. Yule kijana alikuwa ni kibaka. Yule kijana ule mtaa sufuria ikienda ni yeye. Yule kijana suruali ukiona umeanika haipo ni yeye. Sasa mimi siku moja nimekaa zangu tu nasubiri mama nakaangiza maanjumati yake, mtasema nimekaa kwenye kibaraza. Nimekaa hapa, sio kuna kitu gani, ngoja nikakichukue ndani. Naingia ndani kama dakika hata 2 au 3 hazikuishi. Yaani ile naingia ndani natoka kiti kimeshaenda. Rama kabeba kiti. Hey, mama kiti kimeenda. Mama akasema atakuwa Rama, si haturuhusiwi kuhisi bwana. Na kama kachukua yeye basi wala usipate shida, atanunua zaidi ya hicho. Sisi hatuombei afe. Muombe mtu afe kwa ajili ya kiti cha 15,000 jamani. 15 uhai wa mtu uondoke.
Maana wakati mwingine walokole nao wanakuwa wepesi. Yeye nakwambia atakutana na Mungu wangu. Jaa rehema kuliko hukumu. Yesu ingekuwa ndio basi yani wale waliokuwa na nani angewaadhibu vibaya. Kiti tukaibiwa, sufuria au gauni tu limeibiwa la 30,000. Yaani gauni langu lile limeenda, nakwambia atakutana na Mungu wangu 30,000. Umesahau kwamba Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili ya huyu mwenye dhambi. Biblia inasema acha Rama kabeba kiti. Anasema siku hiyo aliiba viti vitatu, maelezo yake. Amebeba viti vitatu, akawaambia vijana wenzake kwamba haya sasa hivi kapigeni bei, tukanunue bangi, tukanunue gongo huko. Viti vitatu vile alivyovibeba, viwili vikaondoka. Kile cha baba mchungaji anayekaa mwenye upako, mhubiri wa Injili, kila akienda mahali, hatuna hela. Hatuna hela. Hatuna hela. Sasa itakuwaje? Akasema isiwe shida. Wala isiwe shida. Mchungaji yule na mimi sio dini moja. Najua hapa nyumbani kwangu hawezi kufika. Nikajifunza kwamba jamani, majirani tuwe tunawatembelea, unasali naye usali naye, huo unamtembelea. Hawezi kufika kwangu. Jamaa akasema nitakuwa nakalia mwenyewe. Jamaa akaanza kukikalia kiti. Anakalia upako. Sasa upako nao una mambo jamani. Upako unaponya, upako unaleta furaha, lakini pia upako unachapa. Jamaa ameendelea kukaa from nowhere, wazungu wanasema ni yani sijui hata imekuwaje. Jamaa akaanza kudondoka kifafa. Sijamuombea. Na mimi wasiombeagi watu mabaya. Akaanza kuhangaika. Nenda kwa waganga wapi? Unajua ukichapwa na Mungu hakuna mwanadamu atachapua. Nenda wapi wapi? Akasema mdogo wake labda nikupeleke na kwenye maombi. Mungu naye ni mzuri bwana. Akapelekwa kwenye maombi kule wapi? Siku moja akaambia sasa hapa dawa ni kuokoka tu. Sasa akasema pale nilipoiba kiti siwezi kurudi. Nikirudi pale nipeleke mbali. Sasa kwenye kupelekwa mbali wakapanga mipango na bodaboda. Kwa bwana bodaboda, naomba mdogo nani kakangu mpeleke akafanyia maombi mbali kule. Katafutwa mtu wa bodaboda ili ujue mambo ya Mungu ya ajabu. Bwana njoo tuchukue bwana. Amemchukua bodaboda, kumbe bodaboda anaendesha pikipiki ya mchungaji analeta hesabu. Wakajikuta tena amepanda pikipiki yangu mwenyewe. Yule aliyekuibia kiti. Wakaenda kwenye maombezi. Wameenda kwenye maombezi. Sio kwamba yule baba hajui kuomba, anaomba kweli kweli na watu wengi wanafunguliwa. Kumbe kuna kitu, kuna roho tu inatafutwa hapa. Kapiga maombi wapi? Sema isiwe shida. Ngoja tu niende pale pale nilipoiba kiti nikamwambia mchungaji aniombee. Siku ilikuwa Pasaka, nashangaa watu kama watu watano hivi wanakuja. Mchungaji, tulimaliza ibada mapema. Mchungaji, ibada imeisha. Nikamwambia leo tumemaliza mapema, lakini bado nipo. Tunataka tuongee na wewe. Haya njoo. Kaeleza mimi sijui kifafa kimefanyaje. Hajaeleza masuala ya kiti. Mimi 1 2 3 na nini. Nikamwambia Yesu anaweza. Kapiga magoti pale nikamuongoza sala toba. Ile namuombea tu, alipiga mwayo tu, wala kuna naondoka. Vipi? Naona mtu anatabasamu. Nilisikia vizuri kabisa. Yaani niko vizuri kabisa. Yaani yale nilikuwa nayo moyoni yamehama kabisa mchungaji. Kabisa safi. Ameiba nini? Kiti. Sasa ameshaokoka. Anakuja pale pale kanisani. Kumbe aje tununue wote viti vingine. Sikile kishachakaa. Amekuja siku moja nikasema huyu jamaa ni chombo kikali sana, ngoja tuhubiri naye. Tukaandaa mkutano, kwamba utahubiri siku mbili Rama. Akasema haya, kijana wala ana maneno mengi, akasimama. Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Akamaliza, pepo zinalipuka. Siku ya pili akasema leo nina ushuhuda. Jamani msinione mimi nilikuwa kibaka nisiyofaa. Kwa taarifa yako mchungaji, hata kile kiti niliiba mimi. Akamgeukia na mzee wa kanisa, mzee wa kanisa, lile pipa la ujenzi nilibeba mimi. Akasema lakini nimeiba vitu vingi sana. Kiti cha mchungaji nilichokiiba ndicho kimenifanya leo nimeokoka. Maana kilisababisha nikawa napita huku na kule, lakini hiki ndio kimesababisha nikaokoka. Jamani, amen. Sasa hivi anapiga injili. Aliiba kiti cha nani? Roho Alipoingia ndani kuleta mabadiliko, sio kibaka tena, sasa ni mhubiri. Roho Mtakatifu anafananishwa na moto kwa maana ya uwezo anayotupatia, nguvu anayotupatia, mamlaka anayotupatia. Akiingia ndani, Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama simba. Amen. Jamani, amen. Natamani huyo Roho akubatize leo, sema amen. Natamani huyo Roho akubatize leo, sema amen. Wangapi wanatamani Roho Mtakatifu aingie ndani yao? Amen, amen. Wapendwa, amen. Sasa huyu Roho anaposhuka huwa hashuki kibubububu. Tunaamini juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, namba ile namba 7, lakini namba 8 inasema tunaamini juu ya ushahidi wa ujazo wa Roho Mtakatifu ambao ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni ishara ya awali na inayoonekana ya kwamba Roho ameingia ndani ya watu hao. Naomba nikwambie, hata watumishi wa Mungu tulioko hapa, kunena kwa lugha ni kwa muhimu. Kimetokea kizazi kimeanza kupuuza unenaji wa lugha. Wengine wanaona aibu, kisa tu amependeza. Hii suti ni nini mbele ya Mungu? Kisa tu ameweka unywele wake umetulia. Nywele ni nini mbele za Mungu? Wanaona aibu. Vijana wanasema wanaona so. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kila mahali ukisoma kwenye Biblia, ushahidi uliothibitisha ya kwamba Roho ameingia ndani ya watu hawa, walipewa lugha mpya. Kunena kwa lugha. Siku ya Pentekoste ziko ishara tatu zilizoonekana pale. Biblia inasema kuna ishara ya upepo ilionekana. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu kutuzaa upya, upepo. Ndio maana hujirudii. Ni kazi ya siri ya Roho Mtakatifu inayofanyika ndani ya mtu. Ilionekana ishara ya moto. Roho Mtakatifu anafananishwa na moto. Moto unazungumza juu ya kukubaliwa. Moto unazungumza juu ya utakaso. Moto unazungumza juu ya ujasiri. Si ishara ambayo unaweza ukaiona moto huu hapa unawaka, huu hapa unawaka, lakini Roho akiingia ndani, hili jitu linageuzwa linakuwa jasiri. Roho akiingia ndani, hili jitu linaonyesha kwamba amekubalikwa na Mungu. Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Roho. Hata kama sio tu umejazwa umeokoka jana, simama hapa. Hata kama sio tu, hata kama sio kwamba jana tumeokoka, unajua kabisa nahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu. Sasa washirika wote hata waliojazwa, naomba weka mstari wa pili hapo, weka mstari wa pili. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Sasa ukiwa huko hapa sasa tunaabudu pamoja. Yaani naomba uwe hapa sasa, uwe hapa. Na yani acha kuogopa kwamba hivi itakuwaje kwaje, nini kitatokea? Yaani Roho anapoingia ndani mwako hata magonjwa yanaondoka, maana Mungu anaingia. Mungu anaingia. Mungu anaingia. Mungu anaingia. Mungu anaingia. Na naanza kuona operation imeshaanza. Funika macho yako. Funika macho yako, inua mikono yako miwili juu. Mungu anaingia. Watu mnakwenda kujazwa kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa namna isiyo ya kawaida. Tutaabudu, wachungaji wataomba, tutakuombea na tutajaa. Nikwambie, ondoa kuogopa, usiogope. Wewe fungua moyo wako, tamani, sema Roho Mtakatifu nakutaka leo. Nataka niwe na nguvu za Mungu. Nataka niwe jasiri. Nataka utembee uingie ndani mwangu Roho Mtakatifu. Hii inawezekana.
Oh, ni wewe, ni wewe Roho, ni wewe, ni wewe Roho. Ongeza sauti hapo, tusifunike, tusifunike. Ah, ni wewe, ni wewe Roho, ni wewe, ni wewe Roho. Arabashekerebeko. Wewe, ni wewe Roho, wewe, ni wewe Roho. Roho. Ah, ni wewe, ni wewe Roho, wewe, ni wewe Roho. Arabaya, karabaya, karabaya, karababa. Ah, ni wewe unayejaza, wewe, ni wewe Roho. Ni wewe unayejaza, wewe, ni wewe Roho. Karabaya, karabaya, karababa, baba, baba, baba. Ah, ni wewe unayejaza, ni wewe, tujaze leo. Roho, Roho, Roho. Ah, ni wewe unayefurisha, wewe, furisha leo. Shakarabaya, karabaya, karababa, baba. Ah, ni wewe tuko hapa, ni wewe, ni wewe Bwana. Niwaombe wachungaji, utakuwa unawaelekeza, unawaombea. Ah, ni wewe, nijaze leo, ni wewe, ni wewe Roho. Shadarabaya, karabaya, kata. Fungua kinywa chako, sema asante Yesu. Fungua kinywa chako, usiyejua kuomba. Wewe ambaye hujui kuomba, endelea kusema asante Yesu. Wewe sema tu asante Yesu ambaye hujui kuomba. Lakini kama unajua kuomba, sema Roho Mtakatifu nijaze, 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 Roho Mtakatifu nijaze. Simama mbele ya mtu unayemwombea. Unayemwombea, simama mbele yake, usimame nyuma yake. Simama mbele ya mtu unayemwombea. Ibarabashakarabaya ikarabashakatarababababa ikarabashakatarabababa. Ama siku ya Pentekoste, fungua kinywa chako, usinyamaze kimya. Fungua kinywa chako, usinyamaze kimya. Namuona Roho Jehova.
Ikarabashekete. Ikarabashakata. Ikarabashakata. Haya, nena, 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 nena. Nena, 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 nena. Yes, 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 yes. Haya, nena, haya, nena, haya, nena. Roho huyo, roho huyo, roho huyo, huyo, huyo roho, huyo roho, huyo roho. Shakaraba yakarababa. Endelea kuomba mchungaji. Ikarabashekete. Shandarababa. Ikarababa. Haya, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo. Pokea, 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 pokea. Watu wanajazwa, watu wanajazwa, watu wanajazwa. Usinyamaze kimya, usinyamaze, usinyamaze, endelea kuomba, usinyamaze. Huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Ikarabashakata, ikarabashakata. Shekerebe kakarababa, ikarabashakara. Ikarababa, ikarababa, ikarabarabarabara, ikarabarabarabara. Wololo, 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 wololo. Shandorobo, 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 shandorobo. Inamashakata, inamashakata. Haya jazwa, haya jazwa, haya jazwa, haya jazwa, haya jazwa, haya jazwa. Endelea kunena, endelea kunena, endelea kuomba. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Wewe unayenena nena, wewe unayenena nena, nena mara zaidi, nena mara zaidi. Shakureka, shakureka, shakureka. Oh, ninaona watu wanajazwa, ninaona watu wanakureka, ninaona watu wananena, ninaona watu wananena, ninaona watu wananena, wananena. Inamashakata baba, ikarabashakaribi, ikarabashakata, ikarapapapapapa, ikarabashaka. Nena zaidi ya ulivyonena, nena zaidi ya ulivyonena. Ongezewa kunena, ongezewa kunena, ongezewa kunena. Mulika, mulika, mulika. Nena zaidi, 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 nena zaidi. Sharabayekete, ikarabashakata, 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 ikarabashakata. Fungua kinywa chako, usione aibu, usione aibu, usione aibu, usione aibu. Roho Mtakatifu ni uzima wako, Roho Mtakatifu ni nguvu yako, Roho Mtakatifu ni msaada wako, Roho Mtakatifu ni uwezo wako. Roho, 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 Roho. Ikarabashiki, ikarabababababa, ikarabashakata. Nena zaidi. Roposhokotoko, itorobobo, itorobobo, idarabashakata, irabashakata, ikarabashakata, itorobo, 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 idarababababa, ikarabashakata, ikarababababa. Watu wananena, watu wananena, watu wananena. Nasema nena, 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 nena. Nasema nena, nasema nena, nasema nena, nasema nena, nasema nena, nasema nena. Ikarabasheke, ikarabashaka, Sio ya kawaida. Hebu nyosha tu mkono. Yeah. 1, 2, 3. Jamani, tumpige makofi Bwana Yesu. Amen. Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili, kuna wale ambao mlikuwa mnanena lakini hukuwa na mpenyo mzuri wa kunena kama ambavyo umeupata leo. Umehisi kuna kitu kimetokea kisicho cha kawaida leo, kuna nguvu ya tofauti imeingia ndani mwako leo, kuna uhai mwingine unaoshuhudia umeingia ndani mwako pia. Naomba nione mikono. Wow. Wengi kabisa. Jamani, makofi kwa Yesu aliye hai. Hebu inua tu mkono, inua tu mkono. Niombe nani katibu wangu nisaidie tupate mikono hapo, tupate idadi haraka. Tupate mikono hiyo. Nyosha tu mkono. Wale ambao ni mara ya kwanza ilikuwa ni wanne. Si wanne, watatu?
Watatu.
Watatu. Okay. Inua tu ambao kuna kitu kimetokea kisicho cha kawaida. Tumeshafika, tumeshapata idadi. Haya, kuna wale ambao ukiwa uko hapa kuna nguvu nyingine ilijidhihirisha kuonyesha Mungu ameshuka hapa kwa wingi. Nani amejisikia kulikuwa kuna nguvu nyingine imemwingia lakini ikatoka? Sasa hivi anajisikia vizuri kabisa, ni mwepesi kabisa. Tunayo mikono hiyo jamani. Hebu iangalie mikono, nyosha tu. Nyosha tu. Yaani hapo kuna watu mmepokea uponyaji hapa hapa. Kuna watu mmepokea uponyaji hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Umepata idadi eh?
Hapa hawa si ni 9, si itakuwa ya mwisho hii. Maana wa kwanza walio wapya ni watatu. Walioongezewa nguvu wamejisikia nguvu mpya. Kunena kwa mara nyingine 9.
Na kuna wale ambao aidha alikuwa anaumwa labda au kuna namna ambavyo kuna vitu amehisi vimetoka, yani ndio niliosema sasa hivi hapo. Uko mgonjwa umejisikia kuna nguvu imeingia na unajisikia wepesi sasa kama vile uponyaji na nini, nyosha tu mkono wako namna hiyo. Wapo. Wapo. Kuna baba yule mwingine pale.
5.
Makofi kwa Yesu aliye hai. Wapendwa, Bwana Yesu na asifiwe. Baba mchungaji, narudia tena kusema tunakushukuru sana kwa kutukaribisha, kwa kutupokea. Wapendwa, huu ugeni uliotoka chuoni, pamoja kwamba ni wanafunzi na wana majukumu yao, yaani sio kwamba kuna ufadhili mahali fulani, ni sadaka zao. Wamesema tunachanga mwenye kidogo, mwenye kidogo, mwenye kidogo, tukipata hivi tunaenda kupiga injili Korogwe. Jamani, amina. Kwa hiyo tuko vikundi vingi, tuko vikundi vitatu. Wengine wanaendelea mahali pengine na wengine wanaendelea mahali pengine. Kesho tunaondoka hapa, tunaenda kuungana na timu nyingine, tunaenda kituo kingine. Mtatukumbuka kwenye kutuombea.
Amen.
Amina, watu wa Bwana.
Amen.
Na ikimpendeza Bwana, twaweza kurudi tena.
Amen.
Na mimi hapa baba mchungaji nimepapenda, hata isipompendeza Bwana kwa kurudi kama chuo, lakini ikimpendeza Bwana, mimi naamini na show tutakuja naye hapa.
Uje kama wewe. Amen. Amen. Amen.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7 ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher, ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote, inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa pasi nyingine inaitwa Deluxe. Pasi hizi hapa ziko na tofauti na zile pasi za zamani ambazo tumezizoea. Pasi hizi hapa nazo hazitumii umeme mwingi kabisa na zinanyosha nguo vizuri kabisa.
Tukihamia msimu wa joto kali, tumewaletea hizi hapa Hyundai Air Condition ambazo tuna BTU F9, tuna BTU F12, tuna BTU F18 ambazo bei zetu ni tofauti na wauzaji wengine ambao wanauza air condition. Yani bei nafuu na ni kitonga. Tukimalizia kwa upande wa air condition, tuna hii hapa portable air condition ya BTU 12,000. Nazo hizi ni nzuri sana kwani zinahamishika popote pale. Unaweza kuiweka chumba kimoja ukaichukua tena ukaiweka chumba kingine, hata ukaiweka chooni pia ni sawa. Nazo zinatumia umeme kidogo. Kwa upande wa mapishi tuna hizi hapa Professional 11 in 1 air fryer. Air fryer hizi hapa unapika vyakula 11 kwa wakati mmoja kwa kutumia air fryer hiyo hiyo moja, na ina unyama sana kwani inatumia umeme kidogo nayo. Bidhaa zetu ni nzuri sana. Hatujamaliza. Tuna hizi hapa mashine za kunolea visu ambazo hizi hapa ni knife sharpener. Hizi hapa ni nzuri sana kwani zinanoa visu kwa umakini zaidi na visu vyako vinatoka vikiwa vikali kabisa. Tuna bidhaa nyingi za kielektronic. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini za agent wetu kutoka kampuni ya Lifetime Store, lakini pia tembelea katika social network zetu ambazo tunapatikana kwa jina la Lifetime Store Instagram na YouTube Odessa Electrical Technology. Karibuni sana wateja wetu.